Yeye anaiga, anatafuta kuvunja rekodi ya Yanga.
Kumbe bado anatafuta
Anatafuta kuvunja rekodi ya Yanga.
Yanga.
Na yeye sasa hivi anaenda kuvaa shanga. Umenielewa? Hawezi kuwa bingwa.
Kumbe.
Yanga tulivaa medali kwa sababu tulitoka kucheza klabu bingwa. Na pia ligi ya ndani nilikuwa bingwa mtetezi. Umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa yeye mpaka sasa hivi nafasi ya tatu. Fainali anacheza na mshindi wa tatu kwenye ligi yao.
Ndio.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Ila sasa kinachokuja kutofautisha daraja la RS Berkane na yeye ni tofauti. Umenielewa? Yaani yule tuseme Simba ni mtoto wa miaka miwili kwa RS Berkane.
Kwa.
Mtoto wa miaka miwili. Hafu yule ana miaka 18. Umepewa gunia, yupi atakayebeba gunia?
Yule Berkane.
Umenielewa? Kwa hiyo Simba uwezo wa kubeba kombe hana.
Hana uwezo.
Huo uwezo hana.
Licha ubora aliokuwa nao lakini
Wewe ukisema ubora unakuwa unakosea. Hata Watanzania unavunjia heshima, au watu wanaopenda mpira unakuwa unakosea adabu.
kumbe
Ukisema ubora wa Simba uko sehemu gani? Unaweza ukaniambia hapa.
wachezaji wao
Mchezaji gani ana ubora?
jinsi timu ilivyotu
Simba pale pana mchezaji bora pale. Tufanye ngoja kwanza. Wachukue wachezaji wa Simba. Wachezaji Singida pale wanapata namba.
wa Simba. Kwa nini wasipate?
Wachezaji wa Simba wanapata namba Singida. Unakuwa unaumwa wewe.
Wanasema wapate namba pale.
Nani utamtoa?
Hivi mchukue.
Ngoja. Unamkwala, unasoa, unaondoka na yupi?
Soa.
Haya, unaua, una Abada, unaondoka na nani?
Unamzungumziaje wewe?
Ngoja, unaua, una Abada, unaondoka na nani?
Mfungaji bora huyo.
Wewe sikiliza, mfungaji bora kwa penalty.
Watu
Na wewe unaumwa nini? Mfungaji bora kwa penalty?
Si magoli lakini.
Magoli gani?
Si hayo.
Sikiliza, mipira ya kutengwa pointi zake ni chache, tofauti na mtu aliyejitafutia.
Sawa.
Umenielewa? Mtazame msimu uliopita MVP alikuwa nani? Aziz Ki. Uliona magoli alivyokuwa anayatafuta?
Tuliona.
Alivyokuwa anapambana? Yes, ndio unasema kweli huyu mtu alikuwa anastahili. Umenielewa?
Kwa huwa stahili
Wewe unakuwa mweu au mpira umependa juzi.
kwamba
Umenielewa? Yaani leo useme Ahoua ni bora sana kwenye ligi kuu kuliko wachezaji wengine, utaonekana wewe mpira hujaujua bado. Kinachombeba Ahoua ni namba tu ambayo ameipata, na hizo namba zimetokana na penalty. Timu yao, timu yake anayoitumikia ndio timu ambayo imeongoza kupiga penalty nyingi kuliko timu yoyote ligi kuu.
Kwa sababu inashambulia sana.
Sio inashambulia sana. Marefali ndio wanaamua sasa kwamba Simba inatakiwa pata alama tatu kwa sababu kujitafutia mwenyewe ameshindwa.
Sio kwa sababu ubora wao jinsi wanavyotumia kule mbeleni ndio inatokea mpaka kupatikana kwa penalti.
Hakuna ubora wowote. Hakuna.
Ubora wote.
Refa anaenda kumuuliza mchezaji, umepigwa ndani ya 18 kweli au si kweli?
Mechi gani hiyo?
Ngoja, kweli si kweli? Unategemea mchezaji atajibu nini?
Kweli.
Sasa yani tumerudi kwenye yale kipindi cha machaguo, andika true or false. Ndio marefa wanaochezesha mechi za Simba.
Kumbe
Sasa ndio wale wanaochezesha mechi za Simba.
kwamba
Andika true or false. Umenielewa? Sasa uwezo ukasema Simba ni bora. Unavyoizungumzia Simba ni bora, inatakiwa tuende kwa namba, kwa takwimu zinasema nini.
Kuna
Umenielewa? Marefali ndo amewafanya Simba hata nafasi ya pili. Bila marefali Simba singekuwa nafasi ya pili, hata ya tatu yenyewe ingekuwa mashaka.
Marefa anachangia
Marefa anawachangia Simba kuonekana hapa walipofika, hapa nafasi ya pili.
wapi?
Yeah. Na ndio maana hata Ahoua katika goli 15 unazungumzia penalty 8.
Sawa.
Goli alizozitafuta ni 7. Goli alizozitafuta 7.
7. Kupata.
Umenielewa? Stephane Aziz Ki ana penalty 2 alizofunga.
2 tu.
Ana magoli mangapi? 8.
Unaona.
Umenielewa? Uje muangalie Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
Namba zinaongea. Alafu leo ukamfananishe we. Ndio maana nimekwambia wachezaji wa Simba hata wakienda Singida Black Stars namba wapati. Mimi nakwambia wanaanzia benchi mbao ndefu.
Kauli yako. Wachezaji wa Simba
Hata wakienda Singida Black Stars hawapati namba.
wana ubora wao, hawana ubora wote.
Hawana. Ndio maana nimekwambia wewe pale mbele una Mkwala au Ateba. Alafu hapa kuna Soa, unaondoka na yupi?
Inajulikana hapo. Uwezo
Ngoja, unaondoka na yupi?
kiwango hapo kita.
Kiwango cha Soa kipo juu. Kiwango cha Soa kipo juu, kinajieleza, hakina upinzani.
Sawa. Sawa sawa.
Hao wengine kina nani, Mkwala alichomzidi Soa ni sarakasi.
Kuruka mateke yale.
Mimi nakwambia, nisikilize mimi Uchebe Yanga. Mkwala alichomzidi Soa ni kuruka sarakasi.
Kwa maana ya
Ile akifunga goli kubinuka hivi. Hizo ndo alizomzidi Soa.
na ile wa.
Wapi?
Sile ndonga zile.
Ngoja, wapi? Wapi?
Sio ndonga golini mle.
Ndonga ya wapi? Wewe sikiliza, toka amefika ya wa amefunga moja tu.
Moja.
Alafu na kelele zote. Anakuja mtu wa mawigi atapeperuka. Moja tu. Kweli.
Aruki anapiga tu wa.
Ndio maana nimewaambia mwaka huu mpaka waseme.
Waka waseme.
Mpaka wamepata viongozi madalali, wamechanganyikiwa kwanza kufika robo, nusu kufika fainali, ndo hawajai shuhudia fainali.
Waseme. Simba kuna viongozi madalali.
Vizuri. Pale Simba kuna uongozi pale.
Kuna nini wale?
Kuna madalali. Kuna madalali. Hujasikia kwanza jipya lilojitokeza leo?
Hebu nipe za ndani hizo.
Za moto moto. Sema za moto moto.
Za moto moto.
Za moto moto. Nisikilize vizuri mimi Uchebe Yanga.
Nipe tuzipoze hizo.
Mimi niliwaambia Simba pale kuna madalali, hamna viongozi.
Kumbe ulisha.
Wameanzia kwenye ndege ya mama. Wamepiga hela.
Sawa.
Umenielewa? Milioni 200 za mama wamepiga. Bado mchezo walikuwa wanaujua wa fainali hautachezeka Benjamin Mkapa. Ila walichokifanya mapema tarehe 2, toka tarehe 2 wametangaza viingilio.
Sawa. Tena.
Watu wameanza kununua tiketi. Uwanja uko Zanzibar. Leo watu wanaambiwa vipi? Viingilio vyetu inakuwaje? Mimi sina uwezo wa kwenda Zanzibar. Watu wamepigwa tena.
Matukio yanajirudia hayo.
Wamepigwa.
Tena.
Kwani aliyesababisha mchezo wa tarehe 8 watu wapigwe viingilio ni nani?
Ni nani?
Si Simba.
Ni Simba.
Leo watu wanajua CAF kama bodi ya ligi.
Tena yeye. Wanajua?
Watu wanajua CAF kama bodi ya ligi.
Kumbe
Ile inajitegemea na naiomba serikali isije ikajaribu kuingilia hii. Itakuja kusababisha kuwa bandi kwenye mchezo, kwenye nani, kwenye mpira.
waache.
Waache hili swala.
Na hilo swala
Anayekufa mwache. Hii sasa ndo tunaita maji yameloa.
na hilo swala vingine yameloa.
Hii tunasema maji
Yameloa.
tope limechafuka pia.
Yai. Sio mchezo.
Maji yameloa, tope limechafuka.
Hatari.
Mimi niliwaambia tutashuhudia mengi.
Ndio tunao.
Tutashuhudia mengi.
Mengi ya kutosha.
Yapo mengi. Walichokifanya na wapa kodi sasa.
Sawa sawa. Wape hizo kodi.
Unawapa? Walishindwa kwa sababu wako finali. Bodi ya ligi na Simba vikao haviishi. Bodi ya ligi na Simba vikao?
Kumbe wapiga vikao kila siku kumbe.
Mimi nawapa kodi.
Kumbe lete kodi hizo.
Mimi nayajua. Bodi ya ligi na Simba vikao haviishi.
Haviishi.
Wanapozungumza kwamba Simba mkicheza fainali, mkimaliza fainali, tukae chini tumalize. Sisi tunatakiwa tuondoke madarakani, game ya Simba na Yanga ichezwe. Tuondoke madarakani, game yenu na Yanga ifanyaje? Ichezwe. Sasa tunaondokaje na kurudi kwenye familia na mikono mitupu wakati tarehe 8 tulikuwa tumewabeba nyie? Mmenielewa? Sasa kitu kinachofanyika kwenye kubageni kidau.
Changamoto hapo.
Hapa mnatupa ngapi Simba?
Okoto. To
Simba mnatupa ngapi?
ngapi?
Sisi tujiuzulu.
Tuacheni.
Mimi ndo nawapa kodi. Mimi nipo ndani nayajua.
Unajua na
Nayajua. Wanachobishana Simba ni maslahi na bodi ya ligi. Wanaposhindana sasa hivi ni maslahi.
vibunda kwa
Bodi ya ligi nataka 3 jiwe.
ili
Bodi ya ligi nasema tunatoa 2 jiwe. Bodi ya ligi ili waachie ngazi. Mchezo wa tarehe 8 urudiwe. Sasa walichokifanya wameona kote huku Simba, unajua mpaka kufika finali imeenda, kuna hasara imeingia kubwa.
ipi
Mimi siwezi kuwaambia sasa hivi. Nitakuja kuambia baadaye.
muda ukifika
Muda ukifika nitawaambia wameendesha kwa hasara.